Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati tumekutana kwa zote ambazo kwa mitandao ya kijamii. Tupo hapa na madada ZARI the Boss Lady kutokea kwa sasa location inasoma yupo Kampala. Yupo Kampala UG, ana enjoy maisha kweli kweli akiwa kwa babake, lakini pia nadhani ametoka kuletea habari tofauti tofauti inamhusu Zari akiwa shambani na babake, mambo kama yale kwamba babake anakuwa anashangaa kweli kweli kwamba Zari unawezaje kuweza kuishi maisha tena ya kijijini ambayo wewe kwa sasa hivi umeshayaacha. Una miaka karibia 23, upo mjini, uko Johannesburg, uko kule katika barabara ambazo zipitishayo magari kwa kasi katika barabara, anakuambia barabara ya Pretoria inakaribia na bunge la South Africa. Umeishi maisha mazuri miaka 23 sasa kule South Africa, lakini bado unakumbuka maisha ya kijijini. Lakini Zari anakuambia ni kwa sababu ya maadili ambayo aliweza kupatiwa na babake, ndio maana akaishi vile. Anakumbuka kwamba kuna kilimo pia tulikuwa tunafanya kipindi tuko nyumbani Kampala. Huko si atakuwa ni Kampala kweli au itakuwa ni vijijini la ndani huko. Sasa Zari pia ameweza kuposti video tofauti tofauti kwenye page yake ya Instagram, kwenye Insta story, akipata vibe, akienjoy na marafiki zake, lakini pia akiwa na bebi yake, na anakwambia yuko safi na nywele zake natural kabisa, hajaweka yale mawigi si manini nini mawiving, hapana, ameachia na yuko safi kabisa, kapendeza kapendeza, mtoto natural. Unajua Zari ashatuambia kwamba yeye kidogo amechanganya babu yake kizaa baba, si babu yake kizaa mama, nishasahau jamani, kwa wale ambao nakumbuka wataniambia, lakini alisema kwamba yeye na asili yao ni Wahindi, ndio maana mtoto tunamuonaga huyu yuko safi safi, ni mali nzuri imenyoka, tunamsifia. Lakini Wahindi wale ambao tunawajua sisi by nature ni wembamba. Lakini pia ndugu zake na Zari walio wengi ukiangalia huwa ni kidogo wana vimili vidogo vidogo. Sasa lakini Zari kidogo masajali, na msikizaga dadangu Maimartha anakuambia sajali ambazo amezifanya Zari, yeye anazozifahamu yule dada ni zaidi ya sajali 15 ambazo anazifahamu yeye, lakini zile ambazo anazifahamu yeye Maimartha huenda zikawa hata ni 40, kwa hiyo zikawa zimefika 55 sajali ambazo kazifanya mwanadada Zari the Boss Lady. Ni siku hizi unaambiwa kwamba ukiwa na pesa unakuwa unavyotaka. Kwa hiyo hamna kuogopa, unakuwa unavyotaka wewe kwa sababu pesa upo nayo. Hamna kuogopa tena kujitengeneza mwili wako kwa sababu pesa unatafuta mwenyewe. Kwa Zari anaishi maisha ambayo anataka kwa sababu anapambana mwenyewe kupata pesa. Kwa hiyo Zari ameweza kuposti video, mtuziangalie kwanza kwenye page yake ya Instagram akiwa na bibi yake na marafiki, vitu kama hivyo, akienjoy maisha huko Uganda. Zari akiendaga sehemu yoyote ni vibe kama lote, hasa hasa akija katika nchi za East Africa. Yani akija Tanzania kiukweli anakuwaga na furaha sana. Kuna shabiki mmoja alisema kwamba Zari kule South Africa ni kama vile mtu ambaye hajulikani kabisa. Ndio maana kuna kipindi fulani ambacho alikuja hapa Tanzania alipokuwa aliwaleta watoto na walimpokea na mabodyguard kina Diamond, wakampokea na magari, watu wakawa ni wengi, waandishi wa habari wakawa ni wengi, wakitaka kujua Zari walikuwa wamemmiss sana. Lakini kipindi anarudi sasa amefika South Africa, akaonekana Zari anasukuma mabegi yake mwenyewe, tofauti na jinsi ambavyo alipokuja Tanzania alipokelewa, akawa ni mtu ambaye yani yeye ni kama vile mheshimiwa fulani hivi, akawa yuko proud yani kwamba yes, nikifika Tanzania huwa naikalisha kweli kweli. Lakini sasa akifika kule South Africa anakuwa ni mtu wa kawaida, mabegi atabeba mwenyewe mpaka anafika nyumbani, hata kama ni kilomita 600 atatembea, kama anaingia kwenye gari atafika nyumbani kwa kubeba mizigo yeye mwenyewe. Hakuna kumpokelea. Kwa maana yake ni mtu ambaye hana jina kivile South Africa, sio kwamba ni mtu ambaye wanamfahamu kila mmoja, akimsikia tu labda akimtaja wa Zari the Boss Lady watakuwa wanamfahamu, hapana. Ila East Africa humu kwa watu ambao wanashinda mitandaoni, ukimtaja Zari the Boss Lady lazima wamjue. Lakini kwa South Africa kule ni changamoto kweli kweli. Kwa ndio maana akijaga East Africa huku anakuwaga na furaha sana, anakuwa na furaha kwa sababu amekuja nyumbani na mashabiki wengi. Kwa hata wale followers wake ambao yupo nao, followers asivi Zari ana followers zaidi ya milioni 10, asivi anatafuta milioni 12. Asivi akiwa na followers milioni 11.4. Kwa utaratibu anafukuzia milioni 12 followers. Ni dada ambaye anaweza kusema kwamba ana followers wengi, ana mashabiki wengi sana ambao wanamshabikia, ambao wanampenda, wanatamani muda wote waone Zari kafanya nini. Wapo wengi sana. Ndio hivyo, aliyepewa kapewa, tupunguze wivu na makasiriko, lakini nadhani itatusaidia zaidi. Aliyepewa kapewa, tushukuru tu hivyo. Wasa kwamba Zari the Boss Lady nakupenda sana. Zari nakiwa na Shakibu. Huyo anakuambia anawapenda sana Zari akiwa na Shakibu pamoja na crew yake yote. Zari the Boss Lady, na of course hata mimi nampenda sana. Sasa hivi nimeshakubali hatuwezi kumpata tena. Ndio maana mimi mwenyewe nasema hivi, Zari endelea kuwa na Shakibu wako, kwa sababu sisi tulichezea bahati, tulikuwa tunakupenda sawa, lakini ndio hivyo, tamaa za hapa na pale zilituponza, tukajikuta tunaendelea kuzagamua wanawake wengine na wewe ukajua ukatuacha. Wanasema kwamba love is a beautiful thing for sure. You are such a luck devil. Wanasema kwamba she is a game, never let her go. Huyu mwanamke ni mzuri sana. Haitakiwi umwache aondoke. Shakibu, na wewe tunakwambia usimkubali kwa mwache Zari akaondoka. Hata kama na nyinyi labda mtakuwa mnafanya mchongo, labda ni drama tu, ila sio wapenzi, ila jitahidi sana usije kumwacha huyu mwanamke. Ni mzuri sana na wanaume wengi wanatamani kuwa naye, wanaume wengi wanatamani kuwa na Zari, lakini ndio hivyo hawana bahati hiyo ya kuwa na Zari the Boss Lady. So jitahidi sana, jitahidi mno uweze, jitahidi sana usije kuachana na huyu mwanaume, mwanamke, namwambia Shakibu. Usije jitahidi sana usije kuachana naye. Wanasema kwamba Zarina Hassan, mtoto wa Kiganda, mtoto wa Kiganda jirani na Bukoba kabisa, na kupenda sana. Karibu Bukoba. Hawa wanajuana Waganda na Wahaya kidogo wanaweza kaongea lugha moja, maana wote mambo ni safi safi. Kiganda na Kihaya ni sawa vile na watu wa Kigoma na Burundi, yani Kirundi na Kiha kidogo vinasikilizana, wanasikilizana. Kwa hiyo Waganda pamoja na Wahaya wanasikilizana pia the same. Mambo ni safi safi. Bwana, mimi sio mwongeaji sana, weka comment hapo chini sisi nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye ndio kila mara kingine unagusa mara moja, maana yake unakuwa umeturn on notification kila tutakapopostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa zote ambazo daily lazima sisi tukupatie. Naitwa Kelly, mleta taarifa zote kwa wakati. See you once usimi kwa info zaidi.